Naitwa Abdul Kambaya, mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma ya Chama cha Wananchi CUF. Kilichotokea mahakamani ambacho Maharagande anajaribu kutaka kuipotosha jamii na kutoa lawama kwa vyombo vya habari kwamba wameandika taarifa sizo. Ni Maharagande mwenyewe tu kujipa uwezo mkubwa ambao hanao, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwepo mahakamani, jaji anasoma hukumu, anasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kesi iliyofutwa ni lile zuio walioliweka ambalo walikuwa wanahitaji wao wapewe hizo pesa za ruzuku kupitia akaunti ya NBC Zanzibar, lakini pia sisi upande wetu tusipewe ruzuku kwa sababu kesi ya msingi anashtakiwa mwanasheria wa serikali na msajili wa vyama kwa kosa la kuingiza fedha kwenye akaunti wanaoita sio ya CUF. Sasa jaji amepitia mapingamizi ya serikali, upande wa serikali yaliyowasilishwa na Mheshimiwa Malata, wakili msomi Malata. Malata amejenga hoja. Katika hoja tatu alizojenga za kuweka pingamizi, ya kwanza ilikuwa bodi, ya pili katibu mkuu amesaini statement ambayo ni kinyume na maagizo aliyopewa na hiyo inayojiita bodi ya wadhamini. La tatu kwamba lile ombi limepelekwa kinyume cha sheria, kifungu cha sheria kinachoipa mamlaka Mahakama Kuu kuweza kusikiliza ombi lile. Jaji akatupilia mbali mapingamizi mawili, pingamizi la katibu mkuu kusaini statement na pingamizi la bodi ya wadhamini, kwa hoja kwamba bodi ya wadhamini uhalali wake na kutokuwa halali na ipi halali ipi isiyokuwa halali ni swala linalohitaji ushahidi. Akakubali pingamizi moja la kwamba kifungu kilichotumiwa kuwasilisha hiyo kesi kimekosewa, na katika misingi hiyo jaji akasema wazi kwamba maombi yale ameya struck out, ameyatupa, lakini wanaweza wao wakitaka wakayarejesha tena. Na ukiyatupa maombi manake zuio uliokuwa unaliomba automatically linaondoka. Sasa Maharagande atakudanganya kitu gani? Sasa hivi mwanasheria wetu alichokisema ni sahihi kwamba msajili anaweza akaendelea na utaratibu wa kutoa ruzuku. Hakuna oda inayomkataza kufanya hivyo. Katika hukumu aliyoisoma jaji hakuna oda hiyo. Kesi anayoisema imebaki ni kesi wanayomtuhumu msajili kwamba mwizi na Lipumba wameiba milioni 369 za Chama cha Wananchi CUF. Hiyo ipo na hiyo haikujadiliwa siku ile kama ni kweli jaji ameiba na Lipumba ameiba, haikuwa hoja, haikuwa katika pingamizi. Pingamizi walioweka wanasheria wa serikali ni kwa sababu ya ombi hili la kuzuia ruzuku isije upande huu wa CUF inayotetea katiba. Sasa Maharagande basi haoni hata haya, yaani katika waandishi wa habari wote waliokuwemo mle, wananchi wote waliokuwemo mle, alielewa peke yake ni yeye tu kwamba zuio hilo bado lipo. Huku ni kujitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Huwezi kuwa binadamu mwenye akili timamu, unajitekenya kisha unacheka mwenyewe. Magazeti yote, TV zote zimeripoti uhalisia uliozungumzwa na jaji. Kwa hivyo sisi hatuna tabu katika hili. Sisi tuna process, tunaendelea na process zetu, tunaomba ruzuku kwa sababu ruzuku ni ya CUF. Midhali mahakama imetengua yenyewe oda yake iliyoiweka hapo nyuma, na oda ilieleza wazi kwamba msajili amezuiliwa asiweke pesa upande wowote ule mpaka shauri litakaposikilizwa, maombi haya yatakaposikilizwa. Maombi yamesikilizwa, mapingamizi yamesikilizwa, jaji ametoa hukumu, hilo ombi limetupiliwa mbali. Sasa hiyo oda inaendelea kubaki vipi? Maharagande amechanganyikiwa.
Sasa nini kinaendelea nyuma ya chama cha wananchi CUF, lakini nini kinaendelea nyuma ya Profesa Ibrahim Lipumba? Kwa sababu kuna mingi ambayo yanazungumzwa, wengine wanazungumza kwamba upande wenu mnabebwa zaidi na serikali, na ndio maana kila hatua ambayo nyinyi mnaipiga mnafanikiwa pia.
Sisi tunabebwa zaidi na katiba ya Chama cha Wananchi CUF, ndiyo inayotubeba. Na kama watu wa kulalamika ilikuwa tulalamike sisi, kwa sababu jaji hata hiyo bodi ya dhamini ambayo ameitupa anasema sio pingamizi. Tunaona jaji hakututendea haki, lakini ndio msimamo wake, na sisi tunao uwezo wa kufanya jambo lingine zaidi. Mahakama ipo, mahakama ya mwanzo ipo, mahakama ya wilaya ipo, mahakama kuu ipo, mahakama ya rufaa. Ukisoma katiba hii ya Chama cha Wananchi CUF ibara ya 98 inazungumzia uwepo wa bodi. Kifungu cha 4 kinazungumza wazi wajibu wa bodi kwamba bodi ndiyo itakayokuwa na mamlaka yenye dhamana ya kushtaki kwa niaba ya chama ama kushtakiwa kwa niaba ya chama. Sasa kama bodi ndio yenye mamlaka ya kushtakiwa kwa niaba ya chama au ya kushtaki kwa niaba ya chama, na RITA wametoa barua ikieleza kwamba bodi ya chama cha wananchi CUF imekwisha muda wake tangu mwezi Agasti 13, 2015. Kesi hizi zimefunguliwa mwezi Oktoba, wakati bodi ishamaliza muda wake. Na katika kuthibitisha hilo, hata Seif Sharif anajua, ndio maana akaenda kupeleka maombi mapya ya kutaka kusajili bodi mpya, na yeye pia akapeleka maombi hayo. That means anakubaliana na RITA kwamba bodi ilishamaliza muda wake. Bodi imesajiliwa juzi hapa mwezi wa 6 tarehe 19, mwezi wa 7 tarehe 19 ndio imesajiliwa bodi nyingine. Sasa hii bodi iliyofungua kesi hii inatoa wapi uhalali wakati katiba ya chama cha wananchi CUF inasema bodi ndiyo yenye mamlaka ya kufungua kesi na kufunguliwa kesi, na sheria za bodi ya wadhamini kwa mujibu wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa, bodi hiyo lazima iwe imesajiliwa, registered trustees. Bodi lazima iwe hivyo. Bodi haikusajiliwa, haikuwepo kipindi inafungua kesi. Bodi imesajiliwa juzi. Bodi iliyosajiliwa juzi imekwenda kuomba ifutwe kesi. Jaji alitoa oda kwamba mtu wa RITA aje athibitishe kwamba ile bodi ni sahihi kweli, ile document ya kwao imetoka RITA. Akamwita na katibu wa bodi ile Thomas Malima aende naye akathibitishe kweli maombi yaliyopelekwa pale anayatambua, anataka kufuta kesi. Tulipokwenda tarehe 6, jaji akaruka, hakuchukua tena ile oda yake, akaamua asikilize mapingamizi. Na hii ndio sababu iliyotupeleka sisi pale, kwa sababu bodi yetu ilishapeleka ombi la kufuta kesi. Jaji alishawaita RITA, amekushaita bodi yetu sisi iende pale ikajieleze. Hilo jibu hatujapewa mpaka leo. Yaani ile oda imeelelea na jaji juzi hakuizungumzia kabisa. Sasa tunaposema tuko nyuma ya nini, profesa yuko nyuma ya nini? Profesa yuko nyuma ya katiba. Kile anachokifanya kipo kwenye katiba, na jaji alinukuu mwenyewe katiba siku ile ibara 98. Akazungumzia muda wa bodi, akasema muda wa bodi kwa mujibu wa katiba ya CUF ni miaka 5. Na yeye akapelekewa barua pale, imeonyeshwa na wakili wa serikali kwamba bodi ya CUF iliisha Agasti 13, 2015. Kwa hiyo sisi tuko nyuma ya katiba, hatuko nyuma ya mtu. Wao watafeli sana kwa sababu hawataki katiba, wanataka utashi wao. Na hii nyinyi mmekuwa mmeona kesi ya wabunge wamekosea kifungu, imetupiliwa mbali. Kesi hii nayo ya ruzuku wamekosea kifungu, imetupiliwa mbali. Hawana utaratibu wa kufata vifungu, katiba hawasomi. Wao wanafata utashi wao wao na utashi wa Seif Sharif Hamad anataka nini, ndicho wanachokifuata hicho. Wataendelea kushindwa sana katika mazingira hayo.
Sasa tumeona kwamba mnafikishana sana mahakamani, mmeshaenda sana kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria. Nini hatima ya chama cha wananchi CUF? Je, hamjawahi kukaa chini labda kufikiria nyinyi, kwa sababu sisi tuna imani kwamba nyinyi ni ndugu na hiki ni chama kikubwa sana, na toka mlipotoka mpaka kufikia hapa ambako mlipofikia. Je, hamjawahi kutumia labda njia nyingine ambayo labda mnaweza mkakaa pamoja na kuweza kumaliza mgogoro wenu?
Mwenyekiti wa chama hiki amekuwa anarejea kauli yake mara kadhaa. Kila anapopata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari, anamwita katibu mkuu, analalamika kwamba anampigia simu hapokei, anamtumia message hajibu. Tunatoa wito kupitia vyombo vya habari, yeye ni katibu mkuu na ofisi yake iko hapa, aje. Hakuna mtu ambaye anasema Seif Sharif Hamad sio katibu mkuu, ila yeye ndo anasema Profesa Lipumba sio mwenyekiti. Huo ni utashi wake yeye. Kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF, mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, katibu mkuu Seif Sharif Hamad. Aje, nafasi yake ipo ya ukatibu, tuendeshe chama. Tunachokifanya hivi sasa ni kujenga CUF mpya, CUF itakayojengeka kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF, sio kwa mujibu wa fikra za mtu. Na CUF inakwenda spidi sana. Toka nje hapo angalia wanachama wamejazana, nenda mikoani, wanaona sasa chama kinafata utaratibu. Kama una uwezo wa kuikosoa serikali, kama unaweza kuwakosoa CCM kwa kuvunja katiba yao, kama unaweza kuikosoa tume ya uchaguzi Zanzibar imefuta uchaguzi bila kunukuu kifungu. Maalim Seif pia anaposema profesa sio mwenyekiti anukuu kifungu. Tuna haki ya kukosoana wenyewe kwa wenyewe. CUF ni taasisi, CUF sio mtu.
Cha mwisho kabisa kwa mashabiki, lakini mbali na mashabiki, wanachama pia wa CUF, kwa sababu kuna wengine tayari wameshatawanyika kama hivyo. Kuna kuhusiana na mgogoro wenu, wengine wamegawanyika pande hiki, wengine wamegawanyika pande hiki, na kila mtu anaamini kwa upande wake pia. Tunataka leo utuaminishe kitu ambacho nyinyi mnakiamini ni sahihi kabisa, ambao wanachama wanapaswa kuwafuata nyinyi.
CUF inaongozwa kwa katiba, tutalirudia sana hili. Waliokuwa upande wa Maalim Seif Waliokuwa upande wa CUF katiba, kitakachowafanya wajue nani yuko sahihi ni kutazama katiba ya chama cha wananchi CUF. Na sisi kwa upande wetu, yoyote yule ambaye alikuwa yuko upande wa Sefu akiamua kurudi, hata hivi sasa hatuna tatizo naye lolote. Tunamkaribisha aje tujenge CUF yetu. Tunataka CUF itakayokuwa na madiwani watakaoingia kwenye baraza la madiwani wakatetea hoja za wananchi, sio hoja za chama fulani, sio hoja za grupu fulani, hoja zenye kuleta uzalendo, kujenga umoja wa taifa letu. Wabunge watakao kwenda bungeni, sio mtu mmoja anasimama tu kwa sababu yeye kupewa fursa anawaamrisha watu watoke na watu wanatoka, wanasahau maslahi ya majimbo yao na waliowachagua. Hatuhitaji wabunge wa namna hii, tunahitaji chama kenye kujua malengo yake. Malengo yetu ni kukamata hatamu za dola. Hatamu za dola unaweza kuzikamata tangu kwenye mtaa wako, kijiji, kitongoji, kata, bunge na kwenda serikali kuu. Haya huwezi kuyafanya kama utakuwa unapoteza muda wa kuonyesha ubishi, wa kuonyesha jinsi unavyoweza kutukana, lakini ukashindwa kuonyesha uwezo wa kujenga hoja ndani ya bunge. Sisi tumeanzisha tangu mwaka 95 tunazungumzia matumizi bora ya rasilimali na mali asili ya nchi yetu. Sisi ndio watu wa kwanza wa kuzungumzia matumizi ya madini. Tumekosoa bajeti kadhaa hapa za mzee Mkapa, za mzee Kikwete kwamba haziainishi mapato yatokanayo na madini. Tumeyakosoa hayo. Leo anakuja rais anasimamia hayo, unataka utuaminishe sisi kwamba kwa sababu rais ametoka chama fulani kila anachokifanya sio sahihi. Haiwezekani. Rais anayoyafanya anatekeleza mambo ambayo yamesemwa na CUF miaka 15 20 iliyopita, mikataba mibovu ya madini, matumizi mabaya ya fedha za umma. CUF ndio imepiga kelele ununuzi wa ndege ya pili ya rais wakati wa mzee Mkapa ilo gharimu bilioni 50. CUF ndio ilopiga kelele ununuzi wa rada iliyo gharimu bilioni 45, wakati kulikuwa kuna rada ya bilioni 5 tu ingeweza kuongoza ndege zetu. CUF ndio iliyopiga kelele kwamba kwenye kila shilingi 100 inayotokana na mauzo ya madini serikali inachukua shilingi 3 tu, wakati wenzetu Botswana, wenzetu Ghana wanachukua zaidi ya shilingi 40 kwenye kila shilingi 100. Haya tumeyapigia kelele miaka mingi. Sasa anakuja mtu kutaka kurekebisha haya na
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.